Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Naitwa Nuru John Ngeleja, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro. Ndugu waandishi wa habari, ninakutana nanyi kwa ajili ya jambo mahususi la uteuzi wa wanachama wanaoomba kugombea nafasi za udiwani wa kata na viti maalum. Kikao maalum cha Halmashauri Kuu ya CCM mkoa wa Morogoro kimeketi jana tarehe 13 mwezi wa 8 kwa ajili ya kufikia maamuzi ya uteuzi wa wanachama wanaogombea nafasi za udiwani kwa kata na viti maalum kwa mkoa wa Morogoro. Katika mkoa wa Morogoro, kata 214, wanachama 203 walioongoza kura za maoni katika kata hizo 203 wameteuliwa kugombea nafasi za udiwani katika kata hizo. Kata 11 tunakwenda hatua ya uhakiki utakaofanywa na Secretariat ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa. Wameongoza kura za maoni lakini hawakuteuliwa kwa sababu mbalimbali. Ili haki itendeke, kata hizo 11 zitahakikiwa na Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa ili kujiridhisha iwapo wanapungukiwa sifa ya kuteuliwa kugombea nafasi ya udiwani kwa kata hizo 11. Msingi mkubwa wa uteuzi umezingatia kukubalika kwa wanachama, uadilifu wao, uchapakazi na uhodari katika eneo la uongozi. Ni matumaini yetu kwamba wale walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi ndiyo chaguo sahihi la wananchi, na hivyo wananchi watawaunga mkono. Aidha, kwa eneo la wanachama wanaoomba kuteuliwa kugombea nafasi ya udiwani wa viti maalum, wote walioongoza kwenye tarafa zao wameteuliwa kugombea. Kwa hivyo katika kila tarafa walioongoza kwenye kura za maoni, namba 1, namba 2, tarafa zingine namba 3, wote wameteuliwa kugombea. Kwa hivyo ni matamanio yetu kuona wanachama wote wanapokea uteuzi huu na kuamini kazi kubwa iliyofanywa na vikao katika kuchambua na kuhakikisha wale wanachama walio na mvuto, walio na sifa kwa wananchi, wanapata ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kata ambazo tunakwenda kwa uhakiki ni kata hizi zifuatazo: Wilaya ya Morogoro mjini, manispaa hapa tulipo ni kata ya Mindu, Mwembe Songo, Kilakala, Mbuyuni. Kata nyingine ni kata ya Lukobe, kata nyingine ni Mlimani. Wilaya ya Morogoro vijijini ni kata ya Ngerengere. Wilaya ya Kilombero ni kata ya Msolwa Station. Wilaya ya Mvomero ni kata ya Mlali. Wilaya ya Malinyi ni kata ya Mtimbila. Hizo ndizo wilaya na kata ambazo tunakwenda kwenye uhakiki, kata 11, ili kujiridhisha iwapo wanachama hawa walioongoza kura za maoni hawakuteuliwa na sababu za kutowateua, ili haki itendeke. Wito wangu kwa wananchi, wana Morogoro na Watanzania wote ni kwamba ndio tumeanza uchaguzi hivyo. Wale ambao wanafikiri kwamba hakutakuwa na uchaguzi mwaka huu na wanafanya kampeni hiyo, wanapoteza muda.
Wananchi wako tayari kwa ajili ya uchaguzi na Chama cha Mapinduzi tuko tayari kwa ajili ya uchaguzi, na sote tunaona Tume ya Uchaguzi imetoa fomu kwa wagombea urais, tayari mchakato umeanza. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi, mgombea wetu Daktari Samia Suluhu Hassan akiongozana na mgombea mwenza Dr. Emmanuel John Nchimbi tayari wamekwisha chukua fomu kwa ajili ya uchaguzi, na tayari zoezi la udhamini limefanyika jana tarehe 13 mwezi wa 8. Tulikuwa tukimdhamini Mheshimiwa Rais ambaye pia ni mgombea wetu na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi. Jana ilikuwa zamu yetu mkoa wa Morogoro, zaidi ya wanachama 1478 walijitokeza kuomba kumdhamini Mheshimiwa Rais na mgombea mwenza Daktari John Emmanuel Nchimbi. Tunawashukuru sana wana Morogoro. Wana Morogoro kwa manispaa hii walijitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanapata fursa hiyo ya kumdhamini mgombea wetu Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza Dr. Emmanuel John Nchimbi. Ni mahaba makubwa ambayo kwa kweli tumeyashuhudia jana kwa wana Morogoro.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.